Ndugu wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye channel yetu ya Hackertrick. Leo hii niko hapa kuelekeza na kuwafundisha jinsi ya kutengeneza taa zilizoweza kuungua. Najua kuna baadhi ya watu wengi sana huwa wananunua taa, yaani ikishaungua moja kwa moja anaweza kuitupa pasipo kujua kwamba taa ina uwezekano wa kuirekebisha mwenyewe au ampelekea mtu anayejua fundi akaweza kufanyia marekebisho na taa yako ikarudi tena kwa wakati na upya. Basi moja kwa moja bila kuweza kuchelewa, niweze kuonyesha vitu ambavyo kwanza nataka uwe navyo kabla hujaanza kutengeneza taa yako. Kwanza haya, kuna taa mbovu kama unavyoiona hii ya kwanza, maana ndo mada yetu ya leo. Cha pili uwe na gani, hapa, hii hapa. Cha tatu uwe na solder wire. Wengi wanafahamu solder wire ambayo utaitumia kuchomea hiyo taa yako, na hii hapa kama unavyoona, na kwa makini. Sasa solder wire, sasa kufanya taa hizi huwa zinafunguka, ukifungua zinafunguka, taa huwa zinafunguka namna hii kama unavyoona, kama unaona hii taa hii zake huyu hapa, huyu hapa. Kwa moja kwa moja jinsi taa unavyoiona, ukiangalia kwa makini sana utagundua kama taa kuna baadhi ya vitaa ambavyo vina uweusi kama unavyoona hii hapa. Sasa jinsi taa ilivyotengenezwa kwamba taa ikiungua moja, ikiungua tu moja, huwa zote hazifanyi kazi, hazifanyi kazi kabisa. Kwa cha kufanya, unachukua kitu hata hichi kitu chochote cha kuweza kukangua. Hapa nimechukua taa nyingine kwa sababu ile tayari imeshaanza kuirekebisha. Kwa hiyo kitu cha kufanya, kwa kama ni hii imeungua hii, unachokifanya unakangua hapa, unakangua na mawe kama inavyoonekana, alafu unachoma na solder wire, unachoma na solder wire.